Ni siku ya Alhamis tarehe 21 mwezi wa 8 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Sheikh Faridi Hadi Ahmed na wenzake walieleza kuwa jeshi la polisi na vyombo vya usalama vilivyohusika kuwakamata na kuwahoji kabla ya kuwafungulia mashtaka ya ugaidi iliwatesa, kuwadhalilisha na kuwafanyia vitendo kinyume na haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kuwahoji wakiwa uchi wa nyama na baadhi yao kuingiliwa kinyume cha maumbile. Watuhumiwa hao waliiomba mahakama kuwasaidia ili wafanyiwe uchunguzi wa kiafya kutokana na kuathirika kwa vitendo walivyofanyiwa. Baada ya taarifa ile ya kwanza tu, sisi jumuiya na taasisi za Kiislamu tulikutana, tukaitafakari taarifa ile na tukakusanya taarifa za ziada na hatimaye tuliamua kuweka utaratibu wa kulishughulikia jambo hili. Watuhumiwa walikuwa kama 22, watuhumiwa kutoka Zanzibar na Dar es Salaam. Kuna Sheikh Sudi Nasib Lusuma ambaye sasa hivi amekatwa mguu baada ya mateso makubwa yaliyopelekea mguu wake uliopondwa kuoza na hatimaye kukatwa. Aidha, Abdul Karim Thabit hali yake mpaka sasa hivi ni mbaya sana, ambapo ilibidi asomewe mashtaka akiwa taabani kitandani. Watu wengi wamekamatwa na kufanyiwa ukatili mkubwa, na hasa wakati wa kuhojiwa. Watu wamevunjwa miguu, watu waliopigwa mpaka kupoteza fahamu, watu wametukanwa matusi mengine ya nguoni yasiyosemeka. Jumuiya na taasisi za Kiislamu zinalani vikali vitendo hivi vya kinyama. Tunashindwa kuamini kama vitendo hivi vya aibu vinaweza kufanywa na jeshi la polisi dhidi ya wananchi wasio na silaha, tena wakiwa chini ya ulinzi wa polisi. Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zilizoridhia mikataba mingi ya kimataifa inayohusu haki za binadamu. Baadhi ya mikataba hii tayari imeshaingizwa katika sheria zetu za nchi, ama kwa kuunda sheria mpya ama kurekebisha zilizopo. Sasa ili kuhakikisha ulinzi wa haki za binadamu unaimarishwa, jumuiya na taasisi inajiuliza, watendaji wanaokiuka taratibu za serikali wanamwakilisha nani? Jumuiya na taasisi za Kiislamu inasema yafuatayo. Mosi, watuhumiwa wapewe haki ya matibabu. Mbili, tuhuma na jumuiya na taasisi za Kiislamu zinaitaka serikali kutoa tamko juu ya madai ya watuhumiwa yaliyotolewa mahakamani. Tatu, jumuiya na taasisi za Kiislamu zinaitaka serikali kuunda tume huru itakayojumuisha madaktari na wanasheria wa pande zote mbili, yani upande wa Uislamu na upande wa serikali. Nne, viongozi wa serikali wenye dhamana juu ya jambo hili wajiuzuru kama walivyojiuzuru wakati wa kashfa ya kutesa watu kwenye Operation Tokomeza ya ujangili. Tano, jumuiya na taasisi za Kiislamu zinaitaka serikali kuwawajibisha wale wote waliohusika na utesaji na udhalilishaji wa viongozi wa Kiislamu na Waislamu wakati wa kuwakamata kwa tuhuma za ugaidi katika maeneo mbalimbali nchini. Sita, jumuiya na taasisi za Kiislamu zinaitaka serikali kusimamia uadilifu katika utendaji wake ili kutoleta hisia za kundi fulani la wananchi kuhisi kuonewa. Hii ni kutokana na historia ya kuwa ni viongozi wa Kiislamu tu ndio waliokutwa na maasibu haya na mengine kwa makusudi ya watendaji waliomo kwenye vyombo vya dola. Namba saba, pamoja na kuwa na bado tuna matumaini na serikali, jumuiya na taasisi za Kiislamu tunaitahadharisha serikali kutopuuza madai ya Waislamu kama ilivyofanya katika matukio yaliyopita huko nyuma, kwani kufanya hivyo ni kuleta chuki kati ya serikali na wananchi wake Jambo ambalo halina mwisho mwema. Na mwisho, tunawaomba Waislamu kuwa watulivu, wasikivu kwa viongozi wao katika kipindi hiki kigumu cha kusubiri, ili kutoa nafasi kwa serikali kulishughulikia jambo hili haraka iwezekanavyo.